Kwa hivyo kabla hatujaendelea, mimi naitwa Rukia na pengine tungejuana kidogo kabla tuendelee, tuseme tunene tu maina yetu kabla tuendelea. Nafisa, pengine ungeanza kuambia.
Jina langu ni Nafisa na mimi natoka Chuo Kikuu cha Pwani pia, lakini tumekuja hapa kwa niaba ya shirika la Twaweza Communication kujaribu kuhifadhi utamaduni, lahaja ya Kibajuni pamoja na ushairi wake. Natumai tutapata mingi. Asanteni.
Kwa majina Timalali, mkazi wa hapa Ngomeni, toka hapa Ngomeni,
Pengine katika vijiji kule vya Utikuuni kule umetoka kwapi?
toka Kiwayo.
Kwa hiyo sawa sawa.
Kwa majina naitwa Dina Aweso, natoka Simambae.
Simambae.
Imina langu chwaramda Sheshemote uketi hapa Ngomeni, lakini toka huko Mvundeni kwetu, wazazi wangu mba Mvundeni, lakini maisha yetu ni hapa na karibuni sana kijijini kwetu.
Sawa.
Asante.
Mimi naitwa Yusra Simai Tora. Mimi pia natoka Matroni huko Mvundeni, lakini maisha yote yote ni hapa Ngomeni.
Mvundeni. Kuzaliwa
Kuzaliwa nimezaliwa Ngomeni.
pengine tumesahau, tulikuwa mtuambie pia miaka yenu au karibu na hapo, kama hatujui hakika, lakini angalau miaka pia itatusaidia.
Mimi nilizaliwa hapa Ngomeni, miaka zangu ni 53.
Mashallah, hapa hapa Ngomeni umezaliwa.
Hapa hapa Ngomeni nalizaliwa hapa hapa, hata huko Mvundeni siku hizi.
Mashallah.
Mimi ni 36 sasa.
Mama
Bidina
Sisi hatujui hata pesa za wazee tumekosa kwa sababu ya vitambulisho nacho, lakini niliandika
ni sawa. Tambulisho hamuna?
miaka kidogo.
miaka kidogo.
Sasa hajafikisha.
Kwa kuwa sijui miaka zangu.
Alikuwa huisi mambo haya. Sawa sawa. Kwa hivyo tunataka tu tuambie kuwa kulingana na utafiti huu tuwafanya kwa sababu ya manufaa na faida yetu sisi Wabajuni, kuwa mambo haya hayaandikwa, yaliandikwa kitambo na hayako mengi. Kwa hivyo tunataka kujua mambo ya lugha, tunataka kujua mambo ya utamaduni, tunataka kujua mambo ya mashairi, mambo pia pengine ya nyimbo zetu na mambo kama. Kwa hivyo si mambo ambayo tutayatumia ati kwenda kuwapakia watu wengine, ni mambo ya kutusaidia na kutufaa wenyewe. Ikiwa yataandikwa hata wayukuu wetu wataweza kusoma. Kwa hivyo ni mambo mazuri kwetu. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi, na vile vile utafiti huu utatumika tu kwa mambo haya haya, hayatumiki kwa mambo mengine. Kwa hivyo kuna karatasi baadaye mtapewa ili muweze kusaini kuwa mumekubali, hatukuwalazimisha. Au tumewalazimisha jamani? Ni kwa hiari yenu kuwa mmekubali. Tuwaulize maswali ili tuweze kufanya mambo haya kwa pamoja, tushirikiane ili kwa manufaa yetu haswa si Wabajuni. Kama nilivyowaambia, mambo mengi hayaandikwa. Pengine tukianza na mambo ya utamaduni au tamaduni zetu za Kibajuni, pengine ni mambo gani hufanywa kwa mwana anapozaliwa? Ni kitu gani pengine hufanywa mwana akizaliwa pale tunataka kuiva? Maanake kila jamii huwa na mambo yao tofauti tofauti. Sasa hawa Wabajuni, mwana akizaliwa pengine ni mambo gani hufanywa katika zile siku za mwanzo mwanzo? Pengine mmoja mmoja angeenda kujibu, pengine na mwingine kumsaidia, lakini tukapata.
Imetanza. Vana wetu wakizaliwa Kibajuni isi watu za hospitali kuzao za majumbani, uchapokeza kachupokea mwana kawakangwa mocho, mwana upa kwa mafuta, mwana chukaketi naye wachu wale wetu jamii wakaweka wako pale, yani kama huwa ni furaha vile kuzaliwa ule mwana. Marafiki majirani huweko wako pale, tukawapika pamoja, tukila pamoja mpaka siku ya saba. Siku ya saba mwana asubuhi ile mpokezi huya kankanda ule mzazi akakandwa mwana kaogeshwa kikoma, chukanzamani chukamtolea mwana inje akaonyeshwa yuva. Tukionyesha siku ya saba mwana akionyeshwa yuva, ukitoka kwanza unda nazi mlangoni, Pale kutokea.
Kwa sababu hiyo. Ni muhimu au hiyo ni ishara gani?
Ni sheria zetu za utamaduni wetu wa Kibajuni yani. Kama desturi zetu yani hizo ndizo tufanyavyo.
Kama hasadi tu wakati
Kama hasad yani. Kavunda nazi mlangoni, mwingine kama tukuzente wanaenda kachumbi hunrushia. Haya kachia jiranini, haya hapa ndo kwa jirani yako kwa fulani. Tukatoka pale kachia nyumba nyingine pale jiranini. Haya kitoka, lakini pale kitio kila hapo kwa kichwa. Pawa ni 50, ni leso, ni nguvu wa mwana, huwe kole mzazi, kuchiliwa ule mwana katika ule ampokea tukwa ni mpokea ule mpokeza
Chua kwenye uteo au chua mahali gani?
mwana
ntukuzievo hia mwana naye huweko kuchiliwa katika ile nguvu wake. Ule mpokezi naye pia upawa kichwa. Tukamvirisha ile jirani lote. Ukia nyumbani kakunda kangwa bisi buni wangi yao tena waiwa watu wote siku ya saba eo fulana ndatoka saba tena watu huya kila ngi yao chafuna bisi unwa chai ula hufanya mamuri kukaliwa, yani wa furaha kwetu, ndio desturi zetu za Kibajuni hizo. Kawa ni mwana wa kichuguli, kawa na kutahiriwa kabisa, akatahiriwa. Haya, kawa furaha hapo tena, kama kusoma maulidi tukasoma, kama wenye kutoa nyimbo wakaimba, wakampemba mwana. Ndio desturi zetu hapa tufanya.
Pengine katika hizo nyimbo kuna nyimbo zozote ambazo hutolewa wakati kama hiyo siku ya saba, pengine tu kama twakumbuka mashairi kidogo au katika hizo
hakuna nyimbo fulani,
Ni hakuna nyimbo fulani kutumbuiza tumbuiza tu, furaha tu ile kudirikana.
ni furaha tu amejulikana
Naomba kuuliza swali.
Ndio.
Umesema ile siku ya saba ikifika, nazi kwanza, kabla yule mtoto hajatolewa kwenye ile nyumba, nazi huwa yavunjwa.
Ndio. Kabla ya toka pale mlangoni uvundwa pale.
katika kizingiti cha mlango
Alafu swali lingine, huyu mtoto anapotahiriwa siku ya saba huwa ni lazima siku ya saba ama pengine baadaye pia yuwaweza kutahiriwa mtoto kama huyu?
Ndio. Isi ufanya ile ni suna tu, lakini hata siku nyingine baadaye waweza kuntahiri kwa 20, kwa 40, hata kuendelea waweza kuntahiri.
hontahiri
Naam.
Lakini sana sana huwa isi tupenda kutahiri siku ya saba.
Oh.
Sasa ulinena kuhusu watu kutana, hasa watu ambao ni wa karibu anapozaliwa huyu mwana.
Ndio.
Je, najua kuna mambo ya mashendea, kuna mambo ya nini, sisi kama ni vipi? Je, hufanywa ishendea hapo ambalo huliwa na vote eh?
Ishendrea pikiwao ni mzazi. Ishendrea lao ni mzazi.
Ni ndazi na hawa wengine?
Hao wengine upikiwa chakula kama kawaida tu, lakini shendrea mzazi huwa hali wali wa nazi siku kwetu hupikiwa wale wa mashendrea mai tu na mtuzi wako makweli kweli na ukachiliwa ukwai ukatiti na mafuta maviti tukitia tukila.
kala kwa mafuta ukwai
Naona hapo kuna tofauti kidogo, maanake kuna kwingine kule ambapo wale wanaokuya wote hula mashendea kwa pamoja, kwa hivyo husolewa kukafanywa nini wakala wote.
Isi kwetu ndio.
Aha, sasa na huu mama ambaye sasa pengine ana mimba huwa ni mambo gani pengine hufanyiwa kabla kuzaa?
Ukiwa na mimba isi ikisikilia kuanzia mwezi wa saba yani hualikwa watu ukafanywa sadaka ya mzazi.
sadaka
Mwezi wa saba, siku yoyote ikishasikia mwezi wa saba
Kuanzia mwezi wa saba mpaka mwezi wa tisia wengine ufanya. Ukipikwa wali ule mzazi ule mwenye mimba uvalishwa nguo pia. Watu wakalikwa wakaya kavalishwa nguo wako pia, na wale wali ukipakuliwa kwanza ukachia we mkono wako mocho mocho.
ukakuchekecheza
Uwe mwenye mimba uwe.
cha mkono wako ukakuchekecheza
Ukavirishiwa hiya kama kuzunguliwa katika kichwa chako kama kachia uwe mkono mbee kabla watu wayala.
Oh, kwenye hiyo sufuria.
Kwenye ile sahani utachuliwa kwenye sinia, lakini before watu wale, mpaka tasema kizungu.
sahani katika sahani
kabla kwanza.
Kabla watu wale, lakini mbee kwanza tavirishiwa uwe kikoma tachia uwe mkono wako mbee kabla watu wayala, tachia uwe mbee kwanza, uwe mwenye mimba uwe. Ndio utachia uwe mkono wako mbee.
Kuna pengine jambo lolote kuhusiana na hilo, kuvaa kwanza achie mkono mbea au nini?
Kupunguza usuda.
Na kuna kisomo chochote hufanywa?
Ufanywa kisomo pia ucho watu wazima saba wakakuzungua. Kachua katikati ukazunguliwa kabla kile chakula hakiyapakuliwa.
Lakini wachu kwanza uchiwa katikati uwe mwenye mimba ukaketishwa katikati, wale watu wazima watu wavule wakakuvira wakakusomea.
Kuna kutindwa hapo au?
Kutindwa hiko chakula kitapikwa kwa nini kama kutindwa?
Lazima mpaka itindwe mbuzi.
Mpaka tindwe mbuzi.
Hebu tuambie.
Mpaka utindwe mbuzi upikwe ule wali, wali haupikwi isi, wali upikwa mbwa nama. Nama mpaka chusue damu.
Muhimu.
Tutindwe mbuzi asulwe damu pale kwenye ile shughuli. Kitindwe mbuzi sulwe damu kawaida yetu hiyo. Tena kisha upike ule wali tena ndo hamu wengine awe baadaye.
Na sababu ya hiyo damu pengine kuwa ni muhimu ni
Ni sadaka wa roho yako.
Sadaka.
Huwa ni sadaka.
Kukinga kama ni hasadi pia ile damu kuondosha hizo hasadi.
Yaani ile ni itikadi yetu za Kibajuni.
Kibajuni.
Kutokea wazee wetu hapo sikinyuka,
Maana sasa kuna tena
Sasa hawafanyi.
tukiambo lolote hata harusi mpaka kwanza utinde, hata kama mwana kuku utinde. Usoile damu tu pale mahali.
Wajua wazee walikuwa wana itikadi na wakifanya litikadi lao laliko likiwa ni sawa sawa, maana walikuwa wameamini.
wakiamini.
Kwa sababu tunaambia ukivunda ada utazaa kwa shida, nasi ndio tukafanya tukaandama.
Wakiamini.
Ukivunda hata kwa shida, andika hiyo semi.
Kivunda ada tazakashida.
Ukivunda ada utazaa kwa shida.
Sawa. Kisha huu mwana sasa kama mbwa kiume, mbwa kike, kuzaliwa kwake kuna mambo tofauti ambayo hufanywa baina ya mwanamke na nchumvuli au hakuna tofauti yoyote?
Hakuna
Hakuna.
Hakuna tofauti.
tofauti, wana wote wana msichana na wana mwana.
Aha, sasa mwana amekuwa ameanza kuvaa nkuru, ameanza kuvunda ungo, ni mambo gani pengine Wabajuni hufanya?
Kisha pia kuna mwenzangu pia dada.
Desturi za Kibajuni za zamani.
Iyocho kuzoa.
Ngojeni kwanza nene.
Okuzoa iyocho dada.
Ha?
Iyocho kulizoa.
Yani hiyo
Kule kuzaa.
Ele iyocho.
baada ya kuwa nimeshamaliza, baada ya kuwa nishamaliza kama ni siku ya 7, zamani alikuwa ni 20, sasa ni siku 7.
Hamnena basi.
Sasa ule moto kwamba unaketilia we mzazi. Sasa mwenye kuzoa ni ule mpokezi.
Pokezi.
Na ule mpokezi akiwekewa kiteo, mahindi yakitiwa kwenye teo tele, ni pishi 2, ni pishi 1.5. Sasa ule mpokezi akazoa lile hivu, kisha ule mahindi atukua yeye.
Sasa kumaanisha lile ivu huvaliko kwa siku 7. Siku ya 7 ndo lazima lidholewe,
Yule mwana kitoleo na ile ivu nalo
Likazolewa.
hutolewa.
Tolewa.
itoleo.
Na huku kumkanga mwana mocho baada ya siku 7 hakangwi tena. Hakangwi tena.
Ukitaka 40 mwana mkanga moto.
Ukitaka ni hiari yako.
Huwa kuna tofauti.
Sasa ile ni ada mpokezi. Ada mpokezi ni siku 7 tu.
Ni siku 7.
Akisha kumaliza siku zake basi. Lakini sasa zile nyingine wewe mwenyewe
Na ada gani upawa mpokezi?
Huwa una kitu chake fulani.
Wapokezi wetu hapa Ngomeni utukua gora leso wakatukua na sinti ukawapa kama na honte au kama na nchama, maanake siku hizi nchama hakuna, watu wengi hawalimi, lakini utawachilia chakula chake, utampa sinti zake, utampa na gora leso lazima kukwecho, kisha umpe na ntee ene kapike na nazi yake.
Tesa.
Ile nazi ivundao pale ataitukua yeye ende kupikia ule wali wake.
itakuwa ni mpokezi.
Na hao wote hufanya siku 7.
Siku ya saba.
Siku ya 7. Ijara lake mbali.
Jara ndo hilo tunosikia. Sasa taka kusikia hapa mwana wa Kibajuni akivunda ungo kuna jambo lolote ufanywa kama mbwa kike mbwa kiume?
Mwana Kibajuni akivunda ungo mwanamke iliko yambo ufanywa. Kwanza wana Kibajuni wa zamani akivunda ungo uwe kwa ndani siku 7.
Hatoki.
Hatoki. Siku ile 7 ape kochoni akaogeshwe kama bibie kama shangazie, ende akamwogeshe avalishwe nguo pia. Yani iwe kama harusi watu wote waiwe kama mwana ubaligie.
Amebaliki.
Baligie.
Si sasa wana hata mzee wake nchwaisi uisi kamwe, lakini wana zamani aliko kiiva imi mwenye lonza na ndu zangu na jirani lote
Sasa tavaneni havaneni. Kila lo wako.
Wote wakijua.
wakiiva.
Kila lo wako.
Na wengine walikuwa paka ukachwa ne sisi vipi? Wengine ukachwa kipara kabisa.
Kusikia.
Huko kwecha kaja, lakini alikoko wakiwekwa siku 7 washangazia kueche nguo pia uvae tena ndo utoke.
Ni maana sasa kwambia licha kuiva jirani mama nchoisi.
Sasa tunataka kuangalia mambo ya harusi ya Wabajuni. Ndoa za Wabajuni ufanywae, hutokeae? Pengine mngalitueleza kidogo mambo kama haya.
Tumelala eleza on elezea nao.
Tumeleza mambo ya
Elezea bibi.
Eleza chukia hiyo.
Kidogo tumsema mtoto wa kike ndio Kuwekwa siku 7
harusi na
Saba ndani.
ndani. Na je, huyu wa kiume anapobalighi kuna lolote ambalo?
Kiume hana chochote.
Hakuna chochote.
Kiume hana chochote.
Wakike ndio kwa siku 7, kisha kapekwa chooni akaoga, akavalishwa nguo pia. Wachu wakaiva majirani, wale familia wote wakaiva kama mwana fulani mbeligie.
Tueleze mambo ya harusi, changu kuposana kule, kuwa kuna nini nini mpaka harusi isikilie. Changu kwenda kuomba ile kuomba harusi na nini. Huku kote kuwili kwa wanawake na wanaume.
Hapa siku hizi hakufanywa yale kukifanywa zamani.
Tunataka hawa zamani isi.
Hawa zamani mwanake akitakwa huwa hualikwa pia. Kuiwikana ndatakwa mwana fulani hualikwa.
Huko kutakwa huandai
Sasa watakuya wale watu wa mvuli wamtake ule havule wako ukubaliane navo. Sole wavule tena uko ndani walisiwa huko ndani hatoki kuonekana.
Sasa wanaokwenda kutaka huwa vachwavuli au wanawake?
Vana vake.
Wanawake. Kwa hivyo huenda wanawake wakapambana na wanawake kwa
Vana vake ndo zavo.
Wanawake wanataka wanawake ndu zao. Wewe ni mwenye mvuli utanena ime sieo siku fulani itakuwa kutaka mke, utakuwa kunieleza ime mama, mama ke mvuli atamweleza mama ke mke. Mimi siku fulani itakuwa kutaka vule wako. Sasa ime nami tawambia ndu zangu, iye naye tawambia nduwe.
Siku fulani nitakuja kutakwa
Watatoka kule watakuya. Wakia watakuya kuzungumuze. Haya kukisha kuelewana, haya kama soda hapo itatolewa, kama chai itatolewa inayo tabaruku yoyote.
tabaruku yoyote yani ambako nao.
Watakwenda zao kisha waekwe cha kichu sasa. Siku ile watakuwa maneno kwanza kutakanwe, kuelewana, kumaliza wende zao. Kikoma tambiwa siku ya kuecha kichu sasa, hiyo tutakuwa kuecha kichu. Kuecha kichu ni hizo sinti. Haya itakuwa kuecha sinti, sinti zile hazizopweke. Itakuwa na nguo, viatu, alasili sanduku yani kama begi.
Yani sanduku.
Taichua chua vitu vyake pale, haya tapekelewa furaha, wale watoe mashairi yao wanene, haya nyimbo za kuya kutaka kuelewana nasi chuwapokee
Yes.
kwa mashairi.
nasi tuwajibie mashairi yetu. Haya tuteki tutibike ngoma hapo zetu za kibajuni kishuri, ngoma zetu ngoma za kishuri.
Ngoma gani? Za kishuri daima.
Ewa. Tubike kishuri hapo, kuteze furaha, vigelegele, michokole hapo, maswaiba na majirani na ndugu.
Tewe.
Haya tena chupange siku kutole tarehe tuiwe siku ya kufanya harusi.
Sasa tunataka kuanza pale kwa mambo ya harusi. Huwa wabajuni harusi zao hufanywae, huwa kuna mambo gani, kuna sherehe gani za wabajuni?
Sherehe zetu za bajuni ni kishuri kwanza nitakwambia, kisha kuna nsondo. Nsondo ubikwe, ukibikwa nsondo, ra nsondo ni wanawake na chuavule.
Kuna kirumbizi
Maana nsondo bila wanawake na chuavule ufani. Wanawake apeke tambi, chunguli apokee. Mwanamke au ule auke chunguli mwanamke apokee.
au
Kuna kirumbizi ubikwa. Kuna sega ubikwa. Ngoma zote hizo isi.
Kunyoza.
Kunyoza. Tuimbe mashairi akunyoza. Aimbwe mwana anyozwe nezi wekwe sinia, wenye mke waiche kijembe cha kunyolea. Wenye mume, wenye mke, wenye wavuli wapokee kijembe. Kunyozwe hapo achuzwe. Ila achuzwa pale mdomoni kwake yule chunguli ndako ichio siniani nda wenye mvuli nda shemeji za mwenye mke.
Ndale shemeji. Shemeji.
Sasa pengine nyimbo mwakumbuka nyimbo zinazoimbwa katika kunyoza, katika kupeka nini, mwaiva nyumba, pengine shairi moya tu, shairi moya tu, si lazima tele.
Ule kunyoza ule mwenye kupukua kijembe sasa ndio atapanga wimbo kumpekea shemeji. Andele.
Haimba nyimbo imoya ya shemeji.
Twataka nyimbo angalau hata shairi
Tunataka angalau
Ya
moya
moja.
shemeji tu.
tu.
kunywa mikono yangu kwamba Mola jalie matako tuatakao Rabi tatutimilia. Nimekutia kijembe shemeji yangu pokea.
Shemeji yangu pokea.
Sasa na mwenye kupokea ujibu.
Sasa na ule hewa aimba na bidii.
Tunakulia macho yako. Panga.
Hata kwa ule mwenye kupokea lazima nao hujibu.
Mujibu.
Pale katika kunyoza isi nyimbo zetu tuimbazo, uimba hamudi hamudi kiongwe ongwe itola hasidi lisimvambe Kuna mti pwani huitwa mvunde, hunawiri tandu na mashinani.
Unawiri
Ehoya mwanangu mmoya sikunchuma, sikumpa embe kwenda kulima, nimpe chuo kwenda kusoma, asome elimu na kuruani.
na majina sikumpa embe kwenda kulima na nimpe kwenda apata elimu na haya. Kwani hayo ni mengi.
Mengi
Ufupishe.
Sasa kama hao wimbo wa siku ya kunyoza
tutoe. Siku ile kunyoza mpeka kijembe bado shapeka kimepokelewa. Sasa ule bwana harusi pale unyoza.
Unyozwa sasa
Haya ndo mashairi huimba.
Kuna mengine pengine.
Andika kitanga cha nikembeu, ndiyo kazi yetu ya kiaiu. Isikikitaka kwamba hamba yao, kila mwenye lake naye nambe.
kwamba wambai eo mwenye lake nae
Oya nambe naye nambe naye nambe naye nambe, tukitaka kwamba hamba yao, kila mwenye lake naye oya.
nae nambe nae nambe nae nambe tukitaka kwamba wambai yao eo mwenye lake nae nambe ipo wataka
Mukanila nami ni kijana napendekeza, siwataki bure tawapa fedha, chakula na nguo fuli nyumbani.
siwataki bure napendeleza, siwataki bure tawapa fedha, chakula na nguo
Oya fuli nyumbani, fuli nyumbani, fuli nyumbani, fuli nyumbani, siwataki bure tawapa fedha, chakula na nguo fuli nyumbani.
tawapa fedha, chakula na nguo Usifyole bwana harusi.
bwana harusi
Bwana harusi waambia mke kwamba siwataki bure, nitawapa fedha, chakula na nguo fuli nyumbani.
Fuli nyumbani.
Sasa nataka kuangalia katika hii mipangilio ya harusi, huanza na sherehe gani kwanza, tukenda gani? Kwa mfano huanza na kunyoza, tukenda nini, kama kuna kesa nini, nataka mtuelezee ile mipangilio ya harusi.
Mwanzo kesa
Kwanza huanza pesa. Kwanza isi ufanya dua kabla huyafungua ile harusi.
Kwanza fanya dua kufungua harusi.
kwanza ndio baada ya kumaliza kusha kupeka senti kusha kumaliza, sasa tuanza
Harusi itaanza leo. Kesho toa tarehe harusi.
Tunataka kufanya harusi, tutasoma hiyo, tutasoma dua ya kufungua harusi.
Kesho ni harusi yo, kwanza tutasoma taicha wazee tusome dua, tupeke wazee wetu wafievo Fatiha ndo kikwetu, tuiombe nasi Mungu isicho hai, tuombe na harusi yetu Mungu ende kwa uzuri.
Fatia
Kwanza wanza dua.
Sawa, jambo la kwanza hilo. Kisha
tuweke kesha
Kisha usiku sasa tukaweka kesha.
hiyo hufanywa kwa masaa 10
Hiyo dua ni asubuhi kwanza,
Asubuhi.
asubuhi,
asubuhi, asha
tukinyuka na dua saa 10 kama mtabika ngoma kama mbiki, lakini usiku
asubuhi
usiku kesa
ngoma kuruka kesa
msondo mpaka asubuhi.
msondo
nsondo hapa mpaka yeo isubika nsondo hapa Ngomeni tubike nsondo yeo hiya, na siku ya pili nao tubike
Upiga
siku ya pili pia
nsondo. Isi harusi zetu hapa fanya karibu wiki siku tatu 4 5 fanya harusi.
Siku tatu ama wiki, hata wiki
nautegemea wala hata wiki. Kwa hivyo siku ya pili tena nsondo.
Nsondo hewa tena siku ya tatu ndo tukaanza kunyoza kwanza kunyoza.
Kwa chachu kunyoza saa ngapi?
Kunyoza kwetu saa 4 saa 3 asubuhi mpaka dhuhuri kadhiniwa.
saa 4 mpaka dhuhuri
Haya, kisha mikaha kama magharibi na alasiri na dhuhuri
na dhuhuri, itategemea
Siku hiyo hiyo
hiyo hiyo, maanake kisha kunyoza ile saa nyingi wewe kuna chakula, kama utaweza uwezo wako ni mwindhima, kama uwezi mwindhima ndio na nduza na wageni wako
ile wakati wake.
sawa,
ukapika chakula, maanake watu wako washinde pale, sio wakala chakula. Sasa usiku kama utafanya mikaa alasiri, haya, kama utafanya magharibi au ni isha, usiku chukapamba tukakesa wala dhalina kisha kumaliza.
kisha kumaliza. Hamuna kikango inu? Hamfanyi kikango
Isi achuna huku achukufanya
Kikango kilikuwa zamani wakikanga wazee, lakini sasa ilipotea mbali.
kikango sio dua utakanga zile buni.
Sasa sisi tupanga dua, sasa huwa chaja kikango.
siku hizi, hufanywa na dua. Sasa wengine kule bado huendelea na kikango.
Sasa isi kikango chetu ni ile dua, maanake kwa sababu dua ile isi utoa
Endelea majukumu yanaendelea kikango. Buni haswa kwa buni.
Buni ndio na bisi
bisi, utoa bisi isi kikango kile isi utoa bisi, lakini si una dua tena kikango.
hamfanyi kikango.
Dua
Sawa sawa. Sasa nataka mtu anapokufa, akifa Mbajuni, mambo yovae ufanywae. Ndio kushakupasha nchu ushakukacha roho fanywa mambo gani?
yaani
Muislamu lakini wa Kibajuni.
Muislamu wa Kibajuni, yaani Muislamu popote akiwa amesha kufariki lake ni kuoshwa, kaveshwa sanda, akaenda kazikwa.
Kabla hao
Kabla hapo pangine nchundo kushakufa hiya sasa handa kufa. Babajuni ufanya kuna nini?
bajuni twafunga mato
Tafunga kama
wa umpindrive kumpindrive kumpindiza ni ile kufunikwa nguo mpaka mwisho.
Mpindize shiti ile shiti.
Yani ile ile
Isi unaona kupindriza si bajuni sasa bajuni we umpindrize
Ni mbajuni lakini kupindiza imenipicha hiyo. Sikia naona nalipata sasa. Kwa hivyo kupindiza ni
kumpindiza
kumpindriza ni ile
Kupindiza ni ile shiti
kufunika.
kushiti ile kufinikwa ile.
kufunika
kamfikiza ye nzima mpaka matoni.
Sasa isi unaona haya fulana zisha kupindrizwa
fulana ishapindizwa.
Mpaka matoni.
Basi uzuri.
shapindrizwa.
Sisikia hiyo.
Sasa mtu nzima hisi ndio.
Akupindiza jua siku yani limenitoka tu.
Sawa. Baada ya hapo sasa na ushakupindiza.
Baada ya hapo shapindrizwa sasa tena ndio hiyo ambiana ukawita ndugu kabikiana
Pengine huambiana majirani, ndugu tena fulani
Tukaichana sasa.
simu kaichana ichana watu wakaya kafanya ufuko
sasa watu wakaya. Kaanda ufuko.
Kafukuliwa ufuko kamaliza.
kamaliza tena hapo ndipo katimba ufuko.
Kufukuliwa. Ufuko bajuni ni kufukuliwa.
Ufuko wa kibajuni ufukuliwa hata hivyo mpaka sasa hatuweki
Hatuweki mabeseni mpaka leo isi hatuweki beseni hapa utimba
Kwanza kichanda kufanywa ngama.
beseni.
kwanza kile kitanda kwanza
Kichanda kwanza kifanywe
Kitanda
ufunguliwa cha usichu
ngama.
kikafanywa ngama.
kafanywa ngama
Kisha ndo
Sawa. Ngama si ile kutolewa kile nini?
chundu ewa
Usichu ukatolewa usichu.
Sawa.
Kisha kavunda ufuko kisha tena chuose chufunge sanda.
kisha ndo
Haya,
Kuna kusoma dua, kuna chochote pengine mchana.
kusoma usoma kuna kusoma sasa kila watu na kanuni za kuwa nyingi,
Kwa nini?
Ni kweli.
lakini zamani alikuwa watu wakiingia wakisoma Yasini kwanza ha mpaka hiyo watu wengine wafanya soma Yasini, kasoma hitima ha kasoma tausia, kisha tena maiti akatolewa kenda kuzikwa wachu wanawake kasoma nyumbani, wakirudi watu wawili sasa kutoka kuzikani magharibi kusoma tausia wao.
Na waka wanatausia hapo magharibi msikitini. Kuna kutolewa chakula chochote.
Chakula adhuhuri utatoa chakula na pale maiti yatoka utoa kama chende, biskoti, maya kunwa tuhia utoa suna.
kupikwa kwa sababu wageni wageni chende
Na pengine labda kuna sio sherehe kama hivyo, lakini kuna mashairi labda hutolewa kwa labda pengine ya kumsifu yule alokufa nini, na pengine hutolewa wakati gani ama kumwombea.
Haya, kuna si watu wote si sampuli moja.
Mhm.
Kuna watu wengine mpaka ya yeo pale maiti hayatoka kutoa mashairi ya kumsifu ule mtu vile mambo yake alikuwa amepita na
Mm. Mhm.
maisha yake alivyoishi na watu
watu, maisha yake alioishi na watu na fulani na fulani, mwenye akawachaya wale watu yani wapo, hata kama si ndugu, lakini watu wa karibu naye.
Mhm.
Kuna watu wako wana watu karibu nao wamewashika sana.
Naam.
Kama mwanako pengine akaenda pwani baharini, pengine na biashara fulani ufanya na wale watu walioshikana nao. Sasa akitoa mashairi utawatanganya na wale watu wote. Sasa kuna wengine huimba siku ile ile, kuna wengine hawatoi
Mhm.
siku ya tatu
siku ile, kwa sababu hisi siku ya tatu wandoa machanga walika watu wote yine tukapika kama kahawa kama chai na biskoti kama kahawa na chende tukatoa.
Mhm.
Sasa hapo ndipo watu wengine waitoa hapo wale mashairi, akansifu ule mtu wa kumwombea Mungu, Mungu akampa akhera njema.
Pengine mtuambie habari za sherehe za kitamaduni za wabajuni. Wabajuni wana sherehe gani? Kwa mfano zamani nakumbuka kukiwa na ile jahazi kuru linataka kushuliwa huwa kuna sherehe, siku hizi hakuna. Tuambieni mambo kama hao, ni sherehe gani hasa za wabajuni mbali na harusi? Wabajuni wao wana sherehe gani? Kuna mambo zile nyimbo za ukulima, kuna nyimbo za uvuvi, huwa wakisherehekea wakati wa kulima. Tuambieni sherehe kama hizo tungetaka kusikia pengine, na kama kuna nyimbo zake.
Imi naliponyuka kiwana wachu wa kilima kwanza kacha mwichu mahali kaiwa ime fulani sheshe mote baba kacha ya baba sheshe mote ataka kulima ndapata mahali taka kuchema taambiwa ehe ashia ndapata mahali taka kuchema.
Sawa.
Basi baba akaenda kichema kwanza, vile akaenda kichema kule akifanywa nkachi akipekewa kijojo. Kijojo ni kachwa ntee
Kupika kwa mtena sukari na nazi.
akipekewa na sukari na nazi akipekewa mpaka ndamaliza kukata ile kuchema ile tange yake yote, maanake huicha tange na kisha kuchema tange ni ule
Tange sasa nini?
Ni ule mwicho
mwichu
ule mwicho akazi yeo
alokatwa.
ulokachwa ule ule
Tange.
ndo tangi
mwichu ulokachwa ule ndio ichwa tange.
Tange.
Akisha kumaliza kukacha wote sasa talika sasa sheshe mote yeo tapisa
ndo kupisa
Kabisa.
Mhm.
Katika
Choma yani.
Kuchoma
kupisa kuchoma ile kuchoma yani
Ndio mwambia Nafisa pisa
pisa kuchoma.
kusafisha lile shamba ndio kupisa. Utalika haya utaliko mpaka wachuamu cha Ngomeni tapeka wachuamu habari wachwakia hiyo kule kwetu hivyo pia. Sasa kuna wazee fulani wenyewe walikuwa wale wenye waimba wale wakia.
Ule jolokuya atakuya.
Wakia yeo kutachwa mocho basi kutafanywa kesa yeo fulani yona kesa kesho atakwenda kupisa.
Kiteza randa.
Ndio randa ngoma yake alikuwa randa.
Randa. Mashallah.
Randa imi ndio alikuwa mwana.
Man.
Maana kisha kuiona tena randa akifanya ni hadi mwalimu hapa Ngomeni sana ndo alikuwa mchunzi macho akiimba randa. Kifungua kamba hiya. Mwahia wana wake wakituka upande huu kifungua michi. Wachwa hule wakituka upande huu. Kila mwana na achwa wake wakipewa michi.
Rigombo
Hiyo lakini
Kumbuka akiwa mwana
Ukigonga ule nchi.
di. Iwo kule upande ule wachwa hule uimba na kubika ngoma.
Na kuteza.
Isi huku di.
hizo tena.
Di.
Kumbuka.
Ukumbuke nyimbo za randa?
Kwani?
Kumbuka, tutoleni nasi nyimbo za randa tusikie jamani.
Haya, tutole nyimbo ya randa basi.
Yaani vile nyimbo zake haswa za kuimba hata mimi
Yoyote nyimbo ya randa tu.
Tutole hata kama moya kisha chupache yale mahadhi tusikie, tutole nasi nyimbo za randa
Yoyote kama mahadhi yake vile. Mahadhi yake.
sasa tabu tutole tima.
manake tima. Kumbuka tima.
Kumbuka nawe.
Nyimbo za randa ni muhimu.
Nyimbo ya randa tupate ile mahadhi yake moya tu.
Kapacha mahadhi takumbuka.
Maana yake maneno yake liko mawili tu. Ni ya mawili randa.
Randa
Kina nini?
Kama ndo mavili sikunena.
Ama na mawili.
chutolendo chuvakumbuke nao.
Neno msiko.
Nena nacho sikia.
Wewe nena chochote.
Tena na chochote.
Nena hilo neno
Neno hiyo nyimbo.
Ya randa tusikie.
mitalikumbuka ukinena.
Vile yani kuteva vile randa. Mwambie akili zangu haziko ndani.
Rigombo, rigombo, rigombo,
Rigombo.
Rigombo chacha
tata.
Waiva ngoja imenene monga.
rigombo kwere kweche mwana re chacha rigombo. Rigombo mwana wa kombo na kombo chacha rigombo kwere kweche mwana re chacha rigombo. Rigombo rigombo rigombo.
Sasa hii rigombo ilikuwa ina maana gani?
Asaya
Sasa hiyo hatukupata kujua, tulikuwa
Sikia tule mambo ya chacha rigombo.
achaona sende wakinena
mvana hatukuwamuuliza rigombo yamaanisha nini ala
Mwanzo usikia tu hiyo chacha rigombo.
achaona sende kesho mambo achaona, manake kuwa utachole mocho kuna watu sikucha pangine asenende kesho mambo achaona sende.
Achaona sende. Achaona sende. Kesho mambo. Chacha rigombo sawa.
Chacha rigombo.
Chacha rigombo achikuiva
Sasa rigombo nini?
Chacha rigombo hiyo ilikuwa
hebu
Hiyo rigombo tuiseni kwa nini?
lazima kwenye randa, ndio ilikuwa
Hiyo rigombo lazima ipatikane.
lazima
hiyo maana tutataka chuvuze tusikie.
Ubaya ndo mvana hatukuuliza
Sasa hisi tutakwenda kuuza hilo neno,
Hiyo
hiyo rigombo
tutakwambia
hiyo tutataka kuvuza zaidi ya chacha
likuwa nini? Hii rigombo likumaanisha nini?
tutavuza hilo neno
Ni neno gani?
Sasa huko nchi wa kuiva siku hizi
Tuambieni mengine sherehe za kitamaduni mbali
hakose mwalimu hajaiva.
pangine
na ya kulima. Hiyo sasa ni ya kuanda. Je, wakati wa kuvuna? Kuvuna pia kulikuwa na nyimbo zake.
Wakati wa kuvuna nao imi kifahamu baba alipokuwa akilima akialika watu kule kuvuna, ataka kukwambia hai mimi takuvuna kesho taenda kuvuna.
Kuvuna. Takuvuna kesho.
Kwanza kabla ya vuna ile cheche, cheche ni mahindi yale mwanzo kuliwa.
ndaviva
Akikacha ile mahindi akiviva kwanza echi nyumbani akiawanya majirani kwanza, kawaida kibajuni.
Cheche kwanza wafanye majirani.
Cheche akiambiwa cheche kwanza mpeni jirani, kwa manake ndo aula.
Kweli.
Akipewa jirani cheche, cheche ni mahindi mwanzo kuliwa ndo huitwa cheche. Akipewa majirani
Na hii huu chama
chama
bado ni kufanya cheche pia bado.
uchi
bishe bishe pia fanya
Wabishe.
pia
cheche.
Cheche, unaona beshe.
Bishe cheche yake ikifanya kwanza, wakifanya hiyo ile wakisokota, wakiusa, wakipawana, wakichafuna,
Kisokota.
Maana ile uchafunika bila hata
cheche
wakichafuna cheche ya nchama, cheche
beshe.
wengine wakitia sukari.
ya buru, buru mahindi.
Buru
Akitolewa cheche jirani kikoma ndo wakiachwa nyumbani. Wengine wakichokosa akipeka na msikitini. Akipekwa msikitini wachota akichafuna
Dada mito yako.
tayari. Haya, akipana akilima mpaka akimalizika kikauka sasa mahindi akialika wachu.
Na pengine ni kwa nini huwa mwanzo hupeanwa kwa majirani kabla ya kuna sababu labda ya kwa nini?
Haya, sababu yetu tukinena chume unena mpendele mwenzako kama mpendeleavyo nafsi yako.
Allahumma salli wa sallim.
Kwa hivyo kabla uyalaue kwanza mpele jirani yako.
Kwanza umenena pia mambo moya, jirani ni aula.
Jirani ni aula.
Yusra mwambie Farida ningoje.
Kwa hivyo hiyo anasema jirani ni aula.
Kwanza mpe jirani yako kisha uwe nawe
Jirani muhimu sana.
Jamani ni mimi nitawata.
ula.
Nimesema kama ni hiyo dua, kisha tufanye kunyoza.
Kunyoza saa 10 kirumbivi.
Umeona, saa 10 ni kirumbizi au twalika vugo.
Kirumbivi.
Kirumbizi upekwa koja.
Wanawake vugo, watu wakulike
Wanaume
Kirumbizi wa vugo na kirumbizi.
Kapekwa koja.
Sasa wanaume wako ni mbali na wanawake mbali. Tukateza hiyo simwando ya ramla kishuri hiyo vugo, maanake hiyo vugo huwa ni ngoma wanawake. Haya, ile vugo harusi huwa bado hapo, hiyo ni sherehe tu kwanza, sijua sherehekea bwana harusi na bi harusi. Sasa siku ile ya harusi ya swaa kwamba nikaha ni ya dhuhuri ama ni alasiri ama ni usiku. Sasa saa 4 ndio tutanyoza hapo. Kisha kunyoza saa 4, ikiwa una karamu yako italiwa dhuhuri. Kama huna basi ni alasiri nikaha, basi utasubiri mpaka alasiri utafanya mikaha, ama kama ni usiku utafanya mikaha.
Na siku ya pili huwa hamuna sherehe ya mtana pengine?
Ikisha kuwa tumeozesha, ukiozesha
Shakumaliza.
kupamba
mwanamume wa kazi yake imekwisha. Sasa ule mke sasa ndiye huna kupamba. Mimi mume huwa ameshamaliza kazi yangu. Ule mke sasa ndio atapamba, kama ni siku ya pili ama kama ni siku ile ile. Huwa kazi yangu
Naomba kuuliza, huku kunyoza huja kabla ya vugo na kirumbizi ama baada ya vugo na kirumbizi?
Kunyoza ni asubuhi.
kunyoza huwa ni siku ile ya harusi ya nikaha.
Siku ile ya nikaa ndio kuna kunyoza.
kabla
Ndio kuna kunyoza.
Kunyoza ni asubuhi
Saa 4 nikaha itakuwa ni ya dhuhuri ama alasiri ama usiku.
kama ni adhuhuri.
Isha.
Na kirumbizi huwa ni kabla. Kwa hivyo siku tatu pengine nzima kuna kirumbizi alasiri.
Au mipira siku hili kuna na mipira.
Na pengine
Lakini hapo zamani alikuwa ni kirumbizi na nsondo.
Ni kirumbizi tu.
na labda pengine naomba mtueleze kidogo kuhusiana na vugo, kirumbizi na kwa nini sherehe hizi ama nyimbo hizi ama hufanyika, tamaduni hizi hufanyika, labda umuhimu wake ni nini kwa jamii ya Wabajuni?
Huwa ni furaha ya harusi.
Wafuraha kuweka mwanangu ovoa au mwanangu olewa. Furaha zetu kubwa ni ile kufanisha harusi, yani harusi ifane, ndio umuhimu wake.
fanisha harusi.
Kufanisha harusi na yale mambo wana wasiyasahau aweko atafanyika.
Kwa hivyo ilikuwa tukiangalia hizi sherehe. Tumezungumza sherehe hiyo ya kulima na kuvuna, kote kuna sherehe.
Kwanza hiyo harusi atuyamaliza, kisha na siku ile ya saba, siku ya saba bi harusi uweko, manake bi harusi ya zamani kibajuni si wana waeo, hata wale usiku asubuhi tatoka.
Oh, kuna bado?
Imi nalipolewa imi tu sikutoka mpaka siku ya saba.
Sasa.
Siku ile ya saba ualika watu wale wa familia, tukapika pamoja, kukaliwa pamoja kama una nafasi, kukaliwa pamoja na bwana harusi naye akatoka kwanza, kangia naye majumbani kwetu.
Na bwana harusi akaliwacha
Imi kera naye kwetu, naye akachupeka kanipeka kwao.
Oh, ile siku ya saba.
Siku ile ya saba
Saa ngapi usiku?
asubuhi.
magharibi uambiwa yo fulana atakuwa kuwalivacha.
Magharibi. Atakuangalia kuvalivacha.
Kuwalivacha ni ile kwenda kukanyaga kule kuangalia, yani kuwatembelea yani.
Kuvalivacha. Huwa kuangalia, kuwatembelea,
Sasa uambie fulani mwana fulani yeye bwana harusi atakuwa kuwalivacha.
Siku ya saba.
kuvalivacha.
Ewa. Tena sasa kama mtu ana nafasi nayo kwenye, kama si mimi nimeolewa, wale watu wa mume nao kama wana nafasi nao wakanialika kwao sasa, nao wakanitoleza inde, wakanipamba, wakaandika watu nao kivyao, nao wakanifanyia sherehe yao nao.
Na hizi siku 7 mwanamke akiwa nyumbani hupika au huechewa chakula?
Hongime koni,
Adari meko.
Muhimu hilo huyatwambia.
hongime koni, hongime koni kabisa.
Adari meko kabisa.
Hadhari siku saba.
Ukishakolewa uwe siku ile, imi kama na marafiki zangu, imi manake kwangu harusi yangu walikuwa marafiki zangu wasichana wawili watatu, wakanipikia one asubuhi kinyuko wachwa chai kano akanolola zombo ntano nipikia unipa chakula kala siku saba imi apiki
Kwa siku 7 mwanamke akibajuni vahapiki.
Hapiki.
Kweli kabisa.
Na
Muhimu hao.
ngime koni kabisa.
Tumemaliza harusi. Baada hapo
harusi jamani.
hatutaka hizi sherehe zingine pia mshambie.
Haya.
Tundosikia habari hiyo ya kulima, kuchia mocho na kuvuna. Kuna sherehe gani zingine mbali na harusi?
Sherehe zingine kama pale zamani alikuwa ncha kiunda. Imi kama mvuli wangu unda kwanza ule fundi ule chakula haendi kula kwake wala aliucheli.
Kweli.
Kama ni ngeni kama ni mwenye muwe. Imi tamwa ule fundi tampikia imi na kibarua wake mpaka malize kile chombo changu, jahazi yangu aishue peke fani. Si sharia kabisa fundi kwenda kula kwake alikokone Madumu kabisa, makosa, aibu kubwa.
Makosa.
Hata kama ana nyumba yake, yeye mke wake aiva kama huu fulani, ufanya kazi kwa fulani, basi ufanya kazi kwa Hasani, utakwenda kula kwa Hasani.
Kula kula huko
Siku zote mpaka amalize kazi. Na siku ya kumaliza kuunda sasa.
akakushuliwa
Kwanza siku ya kalafati tafanya sherehe kidogo. Wacha kule pwani, taambiwa fulani takalafati, tapeka chakula, tapeka maya nzinga, chembele cha bajuni na maya nzinga ni juisi, maya nzinga kipekwa pwani au soda, lakini sana sana ni maya nzinga. Wanawake kitukwa mando wao wakifanya juisi yao, kibikwa na ngoma mpaka pwani kipeka. Na siku kimaliza hapo, siku kufanya kabla ya shua kwanza tafanywa changa. Ule wangu akifanya changa, mimi kifahamu pia na mimi na kivuli wangu baharia. Ki wale hiyo wako mahali fulani kama wakipenda sana kwenye mikilifi hivi, fanya lile changa, imi kialika watu. Kufanya juisi yangu au kama soda, kitukua kwa ngoma kimpekea vuli wangu soda. Na wale watu walioko pale paka ambao hawasaidii, yani wote wakiwa wakinywa juisi. Kimaliza hapo sasa akata kuchua chombo.
Jua sasa.
Wakushua ukialikwa kama alika harusi.
harusi.
Kweli, kwa ni sherehe kubwa.
Sherehe kubwa. Ukialika
Kushua.
Na huko kukalafati ni kufanya nini?
kushua kukalafati ile mashua ikifanywa huwa ina uwazi, ina mwanya mwanya.
Ule mwanya ule.
Ile mwanya mwanya wenyewe mpaka izibwe.
Kuna pamba
Kuzibwa wenyewe kuna pamba ambazo zimefanywa kwa mashini zile. Zamani watu kufanya kwa kitokoa. Kitokoa kifahamu pale kuna bibi pale jirani alikuwa nao, akitukua pamba akitia kere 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 kusokota ile pamba ile ikitoka hivi ndio sasa na mashini nafikiri maanake
Sasa siku hizi usokotwa na nini siku hizi? Siku hizi usokotwa na mashine.
na
ufanya dukani,
Lakini pamba hii kama tunaitumia, lakini pamba yenyewe iona kidogo ni nzito, nyeusi
mashine
utoka
nyeusi.
nyeusi nyeusi
dukani sasa siku hizi iko dukani ukienda ukinunua ile sasa ukalafati huya fundi sasa kuna fundi wa kalafati mbalimbali na kuunda.
Siku hizi hutumiwa ile ile. Zamani ilikuwa si pamba ile. Bali
Akiandama zile sehemu sehemu ambazo zikina uwazi zile mafuta maviti wala uchi pamba ichuyo pweke kwa mafuta maviti tupa
zote kama vipi?
ichiwa ndani ya mafuta
za mafuta maviti uchua ndani ya tupa ikizibwa zile mwanya jana na tupa ikizibwa zile mwanya zikizibwa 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 mpaka kimaliza.
Usiwe na nafasi hata kidogo.
Sasa isiyo na nafasi maji akapenya jahazi kazama. Kikoma sasa ndio sasa chombo kishuliwe sasa. Chombo sika kushuliwa kialika yeo furanda tashua tashua shana jahazi mvuliwe kushua na juu jahazi yangu asima kishua asima maana jahazi yangu kichwa asima iyo tashua asima asima iliundwa kipini lakini kaenda kashua kipini kalika chwa kipini kalika wachwa ngomeni hiyo ndo kushua.
ile jahazi huwa na ina lake
Kenda kule mpaka mfanye sherehe kule kipini alikuwa kuna mwenge
Ndio mwenye.
kaichwa mwenge kapiga kesa kesa mpaka asubuhi kapika chakula kapika mahindi na viazi vya rojo wachwa kala furaha asubuhi saa kulingana na mai sasa saa 4 basi saa 5 ni saa 8 tashua eo adhuhuri kipika wali pale wale walioko pale wakala kikoma chukashukia pwani chikaenda chikashua kushua ni kile chombo kichanda ni amaye
Ya pesa
amae
Yaani huwa kiko kwenye
kuko katika kazi zigogo hivi ziwanguli zigogo mashua ikifanywa iko juu la vigogo hivi haifanywi tu chini hivi juu ya vigogo ikichwa maini pwani pale kisha kushuliwa imi mwenye chombo na wale ndugu zangu chikipondo kwa mitanga pwa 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 mitanga
upangwa zibogo ikashuliwa.
kambililwa maini
chukachwa maini chukaogeshwa katika maipwani
Wale watu wa karibu.
wale kama imi hiya na wanangu na mvuli wangu na ndugu zangu isipia na marafiki zake isipia ushuhudia pale pale mpaka maini pwani mpaka maini pwani tukiogeshwa.
wenyewe wakati ndani ya maji
Na umuhimu wowote pengine?
Muhimu ni furaha tu, ni
Sherehe
ni furaha
Furaha
desturi tu za kibajuni hizo desturi zetu.
tu venyewe walikuwa wakifanya furaha tu.
Furaha tu.
Na je, ile ya kutengeza hilo jahazi pengine huwa yaitwaje?
Huitwa kushua jahazi.
kushua.
Kushua tu kushua yo kushua
Ni kushua. Ambayo siku kushua jahazi hiyo.
Sadaka kushua sana.
Ufanya sadaka kushua tu basi.
Ya kushua.
Kushua asima yeye watashuliwa.
Leo shua sima, shua rukia, shua tashirifa
Kushuliwa jahazi.
Alafu haya majahazi mingi huwa hupewa jina la mwanamke sana. Pengine ni kwa nini? Kwa sababu ni kama mingi na wayasikia majina
Majina yao ukasikia
asima
ni ya wanawake.
Husna.
usina kwa mimi sababu wangu niliuliza kaambiwa ni kwa wanawake wana bahati.
Kwa hivyo tuwaite hivyo ndo jahazi lipate bahati.
Lakini yako mmoja Lukman, lakini
Moya moya sana, lakini mengi hapa Ngomeni hakuna ni Rukia, Asima, Tauhida, Tashirifa.
Wengi ni wanawake. Kuna Rukia, Asima,
Mashallah. Sasa hiyo ndio sababu.
wengi sana.
Sababu nguweko wanawake wachwa bahati.
Tuangalie
Kuna sherehe nyingine yoyote ambayo hufanywa kwa wabajuni? Wabajuni husherehekea nini? Je, wakulima tushasikia kule. Je, wavuvi wao husherehekea vipi? Hawana sherehe yoyote wavuvi?
Wavuvi wanao mambo yao wanaofanya kila mwaka wavuvi hapa Ngomeni. Sasa hiyo wandata, lakini pale zamani wakiandikana nzima wale watonyi wote wakiandikana pesa. Unaona? Kitoa kila jahazi fulani tatoa kitu fulani, kila jahazi tatoa kitu fulani, kikoma kenda kitindwa kichu kule pwani, kitindwa hayawani pwani, kisuliwa damu, wakinena hutoa kafara mwaka.
Kwa hivyo watatinda kama mbuzi.
Wakitinda sana sana tena kitindwa ng'ombe. Na watu wa yini sasa hiyo siku leo watatinda na watu wa yini ikivirishwa kapu.
Mane bofulo, mkache, sima.
Ikichwa bofulo, ukifanya ngachejura, ukifanya mofa, ukifanya sima, apika zote zikichwa makapuni zikipekwa pwani, zikipekwa pwani, zikipekwa pwani, ule hayawani kule ametindwa, masufuria chokocha sasa supu. Ikoma zile watu wote watakwenda kula kule, aso kuwecha loecha watu wote watadirikana kule pwani.
Waloecha watakula
Kila mtu atakwenda na kibakuli chake, ile supu kila mtu atachuliwa kibakulini.
Naam.
Apawe kunwa na ile mikache, ukitaka bofulo utachunda, ukitaka bodo utakula, ukitaka wali wa buru utakula, ukitaka kama pisio chuchu.
takachota
Kusala apisio chuchu utakia. Chuchu nini? Ni buru. Buru uchokosa kwa kunde, kichwa na ufu hiyo. Bodo nsima
chuchu chuchu na wanakonde
Chuchu buru
Tuna
Ufu.
utachokosa kwa kunde, kisha ukichwa na ufu hiyo, ufu wa nazi.
kunde kwenye
Kunde na buru zikitanganywa,
kunde na buru
Itanganya.
kisha ukatia ufu.
tanganya kisha na ufu.
naiva, lakini sasa kunde sasa
Ukichokosa ile
Utia.
tunashangaa chuchu tena na kunde chuchu
isi uchia kichwa na kunde chuchu isikuwa chuchu na chuchu ni kunde kwa buru.
Buru na kunde tanganya.
tofauti.
Alafu hiyo sherehe sasa ya wavuvi pengine ina jina lake, huitwaje?
Kisorio.
Pana ina lolote wiche
Kisorio.
Tukinena sorio.
Ha?
Sorio.
Sorio.
msorio nyimbo
Nsorio.
Alikuwa ina nyimbo.
Alafu na hii nsorio ni hiyo
nyimbo
Bisorio.
ya wavuvi.
Nyimbo za
Sema dada nyimbo ya Vugo, mpaka nyimbo ya Vugo hata kama mbili.
Sasa ni mboga vipi mta?
Yaani sama vile hiya hiya tu kutoa tu.
achubiki tutolee tu kwa sama mashairi yake
Muhimu yale mashairi.
Mashairi tu yani vile mazuri tabika kusi basi.
tuwapache tu Mwanza
Watakunda kunda
La sina mbao nataka kunda kunda la sina mbao nataka kutenda kutenda watu watendao
nataka kunda ila mtu ashindani
mtu shindani na shindao
wake oya
oya oya
aulie
Shindo moya moya
akutukia akutukia
akwambitoka tukia akwambitoka taona vitendo vitendo vikibadilika ukiweza kaa kaa uwezi ondoka
akutukia akutukia wake oya
oya oya naulie shindo moya moya
ewe mwanamke, mwanamke kaketi
tichue mwanamke mwanamke kaketi uchue
ewe mimi sikiasi sikiasi kushindana nawe utabika kusi utele mwenyewe
kiasi ushindana nawe kusi uteze mwenyewe. Oya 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 naulie shindo moya moya oya
wake hoya eba.
Yeah.
Sasa huo ni mfano wa
haya sasa tutaka
Vugo.
nyimbo za Vugo.
Lakini pengine mambo moya tutaka kunena katika nyimbo za wabajuni Hawazitofautishi. Utamwona mama huhu humpemba mwanae tatwa hihi da Vugo, mama mhuhu hunyoza zitatanganywa na Vugo. Kwa hivyo hizi nyimbo hungiliana kote. Uzuri wa wabajuni hawa lile lilioko moyoni ndilo litakalolitolewa. Sasa kama humpemba mwanao, sasa una mambo fulani akupeche, ndo anda kwa uzuri kwa kumpemba hoa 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 hoa, kisha sasa mashairi yatakuya ya pengine ndo hunena sasa, hao huwa hulitoa lile lilioko moyoni.
Lakini maneno ya maudhiko pia huwa tunao.
Sasa ndo hukwambia hupemba mwana, lakini mashairi mangine kwa hivyo
Utaimba mwana za nini? Utaimba nyimbo utasifu ule mwana.
ndo kwanza taanda na hao, lakini kisha mashairi yote hao atangia. Ha, sawa, tutakuya hapo. Takuangalia kazi sasa za wabajuni. Ndozungumza juu ya ukulima, ndozungumza juu ya uvuvi. Kazi nyingine za wabajuni gani? Wabajuni hufanya kazi gani?
Wakulima wabajuni kazi yao kulima na kunini na kutonyesa chundanena.
Ndanena.
Wabajuni kazi yao ngine ni kuwachwamia wakitapasa. Unaona?
Tapasa.
Kutapasa ni zile zishapatu za majamvi, usitu wa
Zishapatu usichu
Majambi,
nini
wa
usichu,
hiyo, wa
kichanda.
vikapu,
kichanda, kupadha pale zamani kupadha
kupadha pia. Kupadha hasa
Kupara kwa jiwe.
majiwe paka yochu nao.
zamani
Mpaka yeye wataka kusosoa.
Usoa kwanza, usoa kwa kina zinu zetu tunazo paka ya Ngomeni,
kusoa kisha na
Wataka kusosoa kupaza.
si usoa chukaketi chukapadha, ukipadha tena ukaimba.
kupadha. Haswa lachuimbie nasi moyo kweli, wachu walikuwa wakifanya kazi na kuimba. Sasa ile huku upadha na haswa ni kazi ndefu, tutole nasi shairi mwela huku ukipadha la kupadha imoya
Au tole bibi dina ishauri mwala kupadha
Echodirikene kichicha,
Sikia.
dirikene kichicha chaliko achuketirie chudirikene kichicha nia wao kumuadha asao tukangika moya kana moya mtu nafunge ufita.
Sauti.
kama nini nafunga fita hiyo mwisho sikupacha kama
mmoya kama mmoya,
Mmoya kama mmoya.
nini kama moya
Hawa wale mdawele
mmoya kama mmoya, kisha ile nyingine nini
moya kama moya
mchu nafunge ufita,
mchu nafunge ufita mmoya kama mmoya, yani uwe imara.
Mmoya kama mmoya.
Mmoja ni kama mmoja
yaani Kiswahili ufita ni
moya kama moya ncho
ufunga kibobwe, yani
kibobwe.
fita na
kiwa na yambo ulifanye
Sasa mmoya kama mmoya.
ulifanya moya kama moya ncho afunga fita.
kama mmoya kama mmoya mchu nafunge ufita. Chaliko chudirikene mwambie ilo nyimbo yasikie
Chaliko chudirikene
Tuketirie kichicha
chuketizie kichicha chuketizie pamoya isewa
chicha kama moya
awao humuwala afao chukanzi
afao chukanzika,
Ndika kama mmoya.
mmoya kana mmoya nchu nafunge ufita.
yani kipatikana na yambo uwe imara ewa.
We imara kweli, sawa sawa. Nyingine kazi nyingine pangine
Kazi ingine akifanya bajuni kazi gani? Kazi gani? Kazi sio ya kusoma,
Kusaga bajia, kusaga kunde, kusaga mofa.
kupika, kuna kupika kudhanya chakula
kupika shikipika upika
kupika na kudhanya kudhanya
Pika na kudhanya pia udhanya.
uweka makarai tukadhanya maduka ni ya maduka
kwa hivyo maduka hawana maduka hakudhanya
Maduka mashamba mahonde yavo.
madodo
na honde.
Dakula zikitoka mahondeni. Makaya maduka.
Sasa chakula kutoka mahondeni kisha udhanya au ufanya
Uweka
hudhanya, kwa
Udhanya.
nyumbani
sababu
Hawataki kuvaa,
ukala ukadhanya
ule mwenye kulima
watadhanya, vavae.
katika ukulima. Kwa hivyo
ule mwenye kulima aliko zamani kuna matajiri, kuna maskini, kuna matajiri. Sasa kulima ukilimishwa, kulimishwa utapewa chakula uwe na tajiri fulani, ndimi hii andiwe tanipa kula, tanipa vunga, tanipa sukari, tanipa mapeni ya kuchumia mpaka imi yani naiva fulani ndo tajiri yangu.
na ule tajiri
Nilime changu kia chema mpaka kia mpaka kuvuna. Sasa takapokuvuna imi kwanza zigo yangu takupa uwe ukache pesa yako,
Mzigo kwanza tapaule tajiri. Kate sabu zake.
taupole tajiri
akache ile pesa yako. Sasa ule tajiri ndo mwenye duka ule nchama tadhanya ndiye imi tadhania iye kikoma nami pia tamalizikiwa takwenda kwake tena anianzishe tena hesabu
aloku nde kanunue pale pale.
Sawa.
pia.
Hao ndio mambo haswa hao.
Na makarai wakiweka wachu wakifanya mofa, wakifanya kwa jungu, mofa wa ijungu ukifanywa mofa wa ijungu walikoko wachu kama sasa ya wachu wanakutukua unga na unga ngano na unga sima
Kanika hamira.
Uchanganya
ukatanganya ukafanya.
Na hamira.
Wachu wakivika nchama, ule nchama ukirarua kwa ijiwe kwanza.
Chama.
ukichwa maini.
Ukichiwa maini, ukivikwa. Kikoma nchama ule ukiusaga kwa ijiwe uwe.
Kazi ngumu.
Ukiuweka kikoma nchama ule uwe mofa ule huchi hamira. Hamira yake ni rufaa.
Rufani.
Rufaa iva. Rufaa kitukole hunga kwanza ukisonga sima mbiti bodo mviti mviti vile hakuviva huku si mviti hakuviva.
Kwa sababu hamira alikuwa hakuna hapo.
Kwa sababu hakuna hamira. Sasa
Hakuachia hamira.
Alikuwa hakuna amira.
kitia rufaa mofa zamani kitia rufaa.
Sasa ile si mambo haiva kwa uzuri ndio huwa rufaa.
Huwa kama hamira yake ukifura ukiwa kama ulochi hamira.
Ndio rufaa.
Mashallah.
Ukiambika kwa ijungu, wengine mwana ijungu akicha ijunguni ambao hana ijungu akicha kwa sufuria.
Na ukila bila ntudhi.
Ijungu kichia mocho paka
Ikawale hundu.
Mkashika
ikashika kama ni undu kama mashine.
Kama chuma.
Kikoma ukitia tena mkono akikupa kama kichunda mkachi yako pwa pwa pwa, ukitia ukifunika magunia yako.
Sasa mara nyingi kudhanywe kama mofa na bajia.
Mofa na bajia.
Baji yani chakula liko ni ya tu.
Mofa na bajia.
Mofa na bajia.
Haye cheupe mambo.
Popo. Nani maneno mengine?
Kuna kazi nyingine? Kazi nyingine hakuna?
Kazi nyingine bajuni kazi gani?
Za mabajuni?
Ni hiyo.
Mkuandika hapo mkosa.
Wakienda madondoni, shughuli ni hiyo hiyo kazi ya pwani.
Madondoni. Kwa hivyo ni
Ni uvuvi vile vile, wanawake pia wakienda katika chondo
Kazi ya pwani.
Kwenye nini nambo pia.
hapa kwenye nambo
nambo pia.
Nambo pia wanawake vitoa.
ntimbi wachu wakienda kitukua ntimbi wachu wakila nkula.
Kitoa ntimbi.
Mimi sikuona lakini kisikia ntimbi wachu wakiwa ndaa wakienda kitoa kama manyasi.
Nina likula
Sio
Ntimbi na ambao ni yale manini mimea inayomea kwenye inayotoka kwenye bahari ndio
baharini.
baharini
ntimbi.
Ndio
Sasa huliwa?
wakitukole wakila nkula kwanza
Kwanza ndana nda mwanamume.
Kwa hivyo ulikuwa ukiliwa ntimbi.
Yani
ntimbi alikuwa
Na ntimbi?
utafukua iti kisha kufukua utoe kiasi kama hiya. Huwa ni kama hichi kisimbo. Sasa utatoa lile uchafu kwanza utoe kisha ukore kwa kisu hivi.
Ile ya mwisho ndio koro kaliwa.
Sasa ile kini cha ndani ndio utachafuna.
Ntimbi.
nza
Sasa ntimbi humea kini kule. Mimi nilifikiri ni hiyo amai.
Chini.
Uko kotini
Chini ya ardhi.
chini ya ardhi
ntimbi.
Chini ya ardhi.
Sikia kuna nyimbo ya ntimbi. Sasa mimi niliambiwa ntimbi huelea.
ntimbi hiyo ntimbi uridhia mai basi uridhia mai nako iti
Huelea kwenye bahari. Ama ntimbi huo toka tini.
Ale ntimbi baada ya kumea ardhi kisha una mayani. Ale mayani yake maya kia ataenda huko.
Sasa le mayani ndo anda mamai. Ndo ambao iva ntimbi uridhie mai.
Uridhi mai.
Oh, haswa ni hilo shairi.
Iva ntimbi uridhie mai, mimi pia
Sasa le
Sasa maana yake nini?
nilisahau hilo shairi.
Ni hilo shairi ndio nilikuwa naambiwa.
honda huko.
Ntimbi uridhie mai.
Iva ntimbi uridhie mai. Sasa ni hawa wasema hu mama.
Ile shairi liko lakini
mai
Hata kwenye
nilisahau.
akiya
sinsi yake mai kiata ona. Enda hivi onda mamai.
Huandama mai.
Honda mamai.
Yeah.
Akifuma huandama mai. Ndio kwamba ila kama ntimbi huandame
Ntimbi honda
Onda mai.
mai.
mamai ni kweli. Na hilo ndilo shairi nilikuwa nimeambiwa. Kama ntimbi honda mamai.
Kama ntimbi huandame mai.
Sasa pengine Wabajuni wameathiriwa vipi na watu wengine hasa kwa mambo ya dini nini, katika zile mila zao wameathirika Wabajuni? Naoni vipi? Pengine naweza kusema wameathirika kwa mambo ya kidini. Yale mambo alokuweko kabla ya dini pengine hakuna tena. Sasa mambo yanayofanywa sana huenda sana na dini ya Kiislamu.
kwa sababu zamani kwanza kwa hiyo bajuni zamani alikuwa waolewi na kabila ngine. Bajuni mpaka bajuni nduwe. Tena mwana akitaka kuolewa kwanza yeye uulize usuli wako, ukoo wako uwe
Uko wako
Natoka kwa
ni kina nyanyi wa nyanyi kama yami ishemote watora ombwana.
wapi?
Unasikia babu wangu, bibi yangu Halima Shebwana bwana Halima Shebwana hotoka kwapi? Mbwakia iu usuli wako hivi kani wachu wako wozi tu hiya uvuze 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 upande wa nyao uvuze upande wa shoe, unaona? Lakini sasa hiya mwana usoma na nduwe atakwecho atafanya tamuona.
Bega kwa bega.
Sikia sasa wana kuna wana sasa uilibiwa pale kwanza wachu walikuwa waathiriki kwa sababu walikuwa ni fulani kwa sote vile vile wa.
Machwa moya tu.
Lakini sasa hiya wana watakuwa huilibika
Kabila
Tangamana.
akili kwa sababu mwana
mbalimbali tangamana.
Tangamana.
huandama dunia. Wakaandama wavuli wakaenda zao wakaenda pengine mambo ala kule wakaandama wakaipotea huilibika pia.
Kuna mwimbaji mwingine alinena shaba kushinda dhahabu elewa ni kidunia.
Shaba ushinda dhahabu?
Shaba kushinda dhahabu elewa ni kidunia.
Elewa ni kidunia.
Elewa ni kidunia.
Mambo ndio haya.
Shaba kushinda dhahabu, elewa ni kidunia.
Elewa ni kidunia.
Hilo ni shairi zima sababu kushinda
Ndio mwambia.
Lakini tulikuwa tunataka hiyo.
dhahabu elewa ni kidunia.
Ni shairi nina lakini
Aliimba ni nani yule?
Ni Shela Shela na mikuona ajabu ndugu ungezingatia.
Shimshela swa. Shela. Wenyewe. Ni Shela kwa.
Sasa tunataka nyimbo za kupemba vana.
To mama.
Sasa tunataka kuna zingine huvanda kupemba tu kama hiyo hoa mwana hoa mwana, sisi ni pondre mwana nini. Tunataka kama hizo kisha tutanganye na mashairi mengine lakini
Mimi sasa shairi langu na mubia yuko wa kwanza. Wa mwana Mariamu nikupeke madirasa, twende kapate elimu, usome na kuswalisha, usome na kuswalisha, utia wazazi wako, utii wazazi wako, upate mema maisha na kuongoa mwanangu, nyamaza kulia, mwanangu nyamaza kulia, takupeka madirasa, nikupeke na sukuli, ukisha masomo yako upate shahada mbili, upate shahada mbili, huku ukiwa imamu, huku ukiwa imamu, na huku uwe wakili.
Nyamaza Wa
Nakuongoa mwanangu, nyamaza kulia, mwanangu nyamaza kulia, nakupeka madirasa, nikupeke na sukuli, wishapo masomo yako uwe na shahada mbili, uwe na shahada mbili, huku ukiwa imamu, huku ukiwa imamu, na huku uwe wakili.
nyamaza mwanangu kulia, nyamaza mwanangu kulia. Ukuwe wakili wa kuongoa, nyamaza mwanangu kulia, nyamaza mwanangu kulia.
Nakuongoa mwanangu, nyamaza kulia, mwanangu nyamaza kulia.
Sasa pengine mashairi mengine pia ambao mwatoa ambao sia hupemba lakini ni yale yaliyoko moyoni, pengine mngetolea kama mbili kama alivyosema yale ya nini pia hutolewa kupadha, lakini toleeni tu mashairi kama mengine tu tuone humpemba mwana, lakini ukavona mashairi ni mengine nini lile liliyoko moyoni tu kalitoa. Chotoleni
Nasoma tu.
Soma mwate nawe.
achutolewe. Hodari chutolee kwa sababu hao havugo mangine pia hutolewa mwana hupemba hukutolewa mashairi ya vugo.
So hata hivyo.
Ndivyo alivyo kwa wabajuni. Sasa chutolee.
Imi nyimbo sangine husikia tu kwa vachu za hizo za kizamani, lakini
Imba tu
Ndio hizo tutakazo.
sijui wenyewe wamemaanisha nini wala wamemaanisha nini.
we imba tu, maana taiva baadaye.
Achutolee pia.
Nimbe vipi sasa?
Hizo za zamani zivalo mboni mimi ndai.
Tolee tu zile ivado. Zilivado.
Panda nalilipa deni, panda nalilipa deni, kimaliza kakopesha, na mimi ni masikini, na benki ya mapesa juu ya lishi ishishie chaka samaki ndeuteka.
Samaki ndeuteka, samaki ndeuteka,
Samaki ndeuteka juu ya lishi ishie chaka samaki ndeuteka.
ishie chaka, samaki ndeuteka, Limeshika chaka, samaki huteka maana haikuwashika.
Kaka huteka kwa sababu hata mengine
Haya, toa lingine.
Endelea, endelea.
Salina mina salamu abashalina lina mina. Ana ndasahau.
Toa lingine.
Na mkwe baba kupi, na mkwe baba kupi, salamu abashali na mkwewe baba kupi. Hakika nimekubali, mwenye radhi asumbuki kwa wangina.
Asumbuke.
Mimi bei sina, rangi yangu ni nyeusi.
Wakeoya.
Oya.
Imi bengi sina, rangi yangu nyeusi.
Kwa wengine bei sina, rangi yangu ni nyeusi.
Kwa wengine bei, kwa wengine bei sina.
Kwa wengine bei sina, rangi yangu ni nyeusi.
Wengine bei sina, rangi yangu nyeusi, sina bahati.
Sina bahati.
Wanaochuka mikorogo pachuka
Keusi, keusi.
Tatizo bahati.
Uonicho chumia nkorogo. Keusi akipenzi.
Raha jamani.
Keusi mgawa.
Allah akbar.
Sasa tunataka kuangalia pengine methali, vitendawili za Kibajuni. Mwaiva methali zozote za Kibajuni, semi zozote za Kibajuni. Na semi hupatikana kwenye haya mashairi mara nyingine. Na misemo.
Changu chakae.
Ngoma.
Onipina miwasia.
Ngoma.
Na wasia nikupao.
Ngoma.
Huwezi kuuchumia.
Ngoma.
Ngoma mwingoma.
Ngoma.
Ngoma mwingoma.
Ngoma. Ngoma mwe ngoma.
Ngoma.
Kijinu changu chakae.
Ngoma.
Kupe wasia.
Ngoma.
Wasia nikupao.
Ngoma.
Huwezi kuuchumia.
Ngoma.
Kitwa chia ishakani.
Ngoma.
Maguwe kidhandia.
Ngoma.
Ngoma mwe ngoma.
Ngoma. Twali kwenda panga chini.
Ngoma.
Kwenda kuusanana.
Ngoma.
Nana ukaniusa.
Ngoma.
Kenda iti kwa kuvama.
Ngoma.
Ukele naloubika.
Ngoma.
Yo mame nchama. Nchama sinduo mponde kwa miti. Nchama sinduo mponde kwa miti.
Hapo zidi nguvu sana.
Kuna kinu, hakuna kinu karibu.
Hakuna.
Atuchumii tunadhimbiria. Tunadhimbiria za Tanzania kwamba zilipendwa.
Hiyo nyumba ya kusolea hiyo.
Pengine utuambie tu kuhusiana na dini ya Wabajuni. Dini ya Wabajuni ni Wabajuni Waislamu, sio? Kwa hivyo mambo yetu mengi huenda kulingana na dini ya Kiislamu. Na haya mahusiano zamani ilikuwa hakuna mambo haya, pengine mahusiano ya wachwavuli na wanawake kabla wa kuoana. Lakini siku hizi wana
Andawekwa kwa sababu wanaosoma pamoja. Zamani wana Kiislamu wengi wanawake walikuwa wasomi skuli.
Kwa hivyo hii mambo ya kusoma skuli.
Mimi kifahamu hapa Ngomeni tukijenga skuli, mwalimu bwana alipokuwa marehemu tukijenga skuli hapa. Kwanza tulisoma pale madarasa. Kikoma wazee wetu wakijenga skuli hapa kwa kufanya harambee. Harambee wazee wale walioamua kusomesha wana skuli, mimi manake nilisoma mwanzo skuli ya primary ya Ngomeni. Wazee wetu wakawa wafanya kazi waenda baharini, lakini Jumamosi na Jumapili watu fanya harambee. Harambee watu wakia wakachua kacha miti, wanawake wakitia udongo kikusanywa kikoma wakichua budi wakiweka kivambaa kimoya, wanawake kukandikia. Tukasoma, lakini tukawaambia Wakristo.
Muislamu asome skuli.
Waislamu wasomi skuli, hatusoma
Muislamu asomi skuli.
Wenzetu hapa hapa tena.
skuli, uniform ni skati na blauzi.
Wakakatava kabisa watoto hapa hapa Ngomeni.
Skati ni fupi na shati. Hatuandiki kitu kitwani. Umeona Wakristo wale? Wandakisha kuwa Wakristo. Lakini tukasoma.
Tutatangamana sasa sivia.
Kwa chuchu kwa ufu.
Kikoma wale ambao si Wakristo nao kikoma waliunga jore.
Pia waungie hapo hapo.
Na mambo ya maadili, ile kuwafundisha wana mambo namna kuishi vizuri na nini. Je, Wabajuni hufundisha haya maadili kwa Vana wavo wa kiume na wa kike.
Wana madili, wana wakike wana madili makali. Kwanza wana wakike wetu hawaruhusiwi kurangaranga, kwa sababu ukirangaranga utapata marafiki mabaya inze. Wana wetu wahavule sana sana wakiti majumbani, hata kukiwa na yambo kama nchu amepata harusi, wana wahavule wakifanywa siku wao harusi siku wao mbali. Na tena siku ile yeo wana wataadhikwa, wana havule kwenenda kila nzazi imi tantukwa vule wangu, tantukwa vule wako, tantukwa vule wako, tumpeke paka kwa ule mwenye harusi ule.
Wakipekwa
Haya vule wangu nza kuetea, maanake sipatikane ile ufisadi wa barabarani. Wana wachwavule ni hiya hiya wakidhibiwa kuandamana na watu wengine, wakiadhibiwa kuandamana na watu wakuru, wakiadhibiwa kuandamana na nchi kama ni raibu, ikiwa namna hiyo.
Kwa hivyo mambo wanaofundisha wachavuli na wanawake wa mambo hao sawa sawa, na jukumu la nyani
Mamo kama sawa sawa, sawa la mzee na mzazi, mzazi wa kiume na mzazi wa kike.
La wazazi
Na wabajuni wakiwa na vita, wakiwa na mambo husuluhisha vipi licha dhavo, au kukiwa hakuna kusikizana pengine majirani, husuluhishwa vipi licha hizi?
Sisi wabajuni hapa suluhisho letu kwanza kuna wazee.
huita wazee.
Kama hii ya
Wazazi wako na wazazi wa mke na wa mume.
imi kifahamu baba Sheshemote kwanza alikuwa kuna wadilifu nkuru. Baba Sheshemote huyi nzima alikuwa hakuna mwita shehe, mjomba shehe. Na baba imi na mjomba huu Lali Madi Asmani alikuwa huyi nzima. Ukifanya jambo hata nyumbani kwenyu kwanza hoja kama vile mjomba shehe hayo. Sasa imi nilikuwa naweza kumkemea mwanao na huna mbi kichwa, maana ukimwona mwanangu na jambo yovu, wewe ni ngoje imi kuya, wewe una ruhusa kumkemea mwanangu. Hilo ndio alikuwa jambo zuri la kwanza hilo. Uadilifu yani si kwa mzee wako, kila mzee ni mzee wako.
Jamii ni ya kijamii,
Jamii, kwa sababu kijiji chetu ni hiki. Sasa kimeongezeka, lakini hapo ndipo nyoka alikuwa kijiji kidogo. Mzazi yoyote anaweza kumkemea mwanamtu na mtu huwezi kunena neno. Zaidi yake tambuliza alifanya nini? Alifanya jambo fulani. Mwate.
Lazima hangelikupiga.
Hata kama hangalikuponda lazima mfanya jambo.
Muongeze.
Mwongeze.
fanya jambo la makosa.
Hewa, huwezi yani kumpa ule mwana ukweli wala kumkaribia ule nchu, kwa sababu waiva hawezi kuona mwana yote kama mwana mchu. Hilo ndilo tukifanya sana hiya, na wana wakawa katika uadilifu nzuri.
Sasa wale wazee ndio mara nyingi walikuwa wakitumika katika.
Na ikiweko yambo kama hiya, mimi tuseme nimekusana na mwenzangu taka kama skuli na madrasa, hatusikii kwanza tutakwenda kwa mwalimu, hatusikii hicho wala chadhimu. Ina mwanadamu, ina mwanadamu mucheche mucheche jambo gani? Hanena walifanyayo. Walifanyayo. Ata fulani fulani. Nawe alikufanya hamuna adabu wakoro, basi mtapondwa ni wawili. Mtapondwa ni wawili.
Mara mangalipondwa mufanya makosa.
Hamungalifanya mungaliche haya ni wasiki haya pana nani mikono mpachane. Pana nani mikono hapo? Mpana ni mikono. Haya wewe mvilie huu mvuze habari, utamvilia uleta mvuze habari na uleta mvilia uleta mvuze habari. Haya tusisikie tena habari hiyo. Haya. Si lazima ati mzee wako kufanyia wazee tu, yani watu wazima mjini.
Tuwashukuru sana kwa haya ambayo mmetusaidia nayo. Naona ni mambo mengi kwa leo, naona yatatosha.
Kuja kijiji hichi tukafurahika, tukadirikana, kutukumbusa
Kuchukumbusa mambo ya zamani.
Kukumbuka mambo yetu ya zamani.
mambo ya zamani ya wazee wetu. Pia ukimkumbuka mzee wako
Japokuwa si wengine wazee wetu wa zamani kabisa kwa tukuwaona, lakini katikati hapo tulipata pato kwa wazazi wetu.
Kweli.
Wazee hao kabisa tuliwaona kwa wapi? Kwanza kama mimi hata kumvundeni mpaka sasa kia hii unalisikilia na nko.
Uisikie.
So, kama kwa hivyo zile nyimbo za bembelezi za kubembeleza vana tunena ni hivyo, mashairi yote hungia yale ya kule yale ya kule, bora tu.
Hata ile pale ule mwanamke ingine akawa humpemba mwanae, ye humpemba mwanae, basi utwalile shairi la mwanamume. Mwanamume amekwenda kumuolea.
Maskini lazima atatoka wote hapo, maudhiko na mashingo wote atatoka hapo.
Sasa mashingo ameshika aka
Ngarakuchatekao.
Ndio hivyo kwambia, kulingana na ile aliyoko moyoni wote utoka wakati wa kubembeleza.
nyamaa nyamaa ati usikia ni ukiuliza huko inde kunani, usikia kusi na vishindo mwanamke unena. Usikia kusi na vishindo, kiuliza huko inde kunani, waambiwa ni mume amelalia kondo.
Allah
Mekundo olea nke mwana mwali na mahari ni yako nchundo.
Allah,
Mwanamke maneno humtoka sasa yeye peke unena.
yeye mwenye humbembeleza mwana huku wote aliyoko moyoni hutoka.
Sasa yeye unena tu. Basi basi nalichunda kaibika nati kavundanga sini na vikango.
Kaibika nati kavundanga sine na vikango.
Akaibika na iti
Basi utoa hama ni mashairi
Nataka urudie tu ile kidogo ukinena
ilo neno mwanamke amelalia
kwa mwanamke alikuwa na mudhiko wake mvulie kidogo tu, rudia, ataka kutubu.
Alambia.
Hasa.
Alisema nimesikia kusi na vishindo kavuliza hoko inde kunani, kaambiwa ni mumeo melalia kondo mekundovolea nke mwanamwali na mahari ni yako nchundo.
Si kwa sababu gani akawa hutoa mashairi hayo naye humbembeleza mwana, mbona hutoa mashairi haya?
maliza kwanza mpaka mwisho
Sasa ni yani ni mashingo tu amenitokea kunena hivyo kwa kwamba ule mumewe na amemolea.
Alimovolea. Kwa hivyo huku humbembeza mwana, huku hutoa mashingo wake.
Yeye hutoa mashingo yake alionaye aliona.
Ndio tukanena kwenye bembelezi mara nyingi ale aliyoko moyoni
hutoka.
Ndio unatoa sasa, unatoa.
anaokupacha ale basi ndo anawatoa nakuwatoa. Asante. Tutole na ingine tena.
Nalikwenda kutembea sehemu za mbachumbachu, nalikwenda kutembea sehemu za mbachumbachu, ukabona ng'ombe utinda ng'ombe ufanywa viatu. Aye, mwanamke wa magendo mahaba ni siku tatu.
Ni wasia wako mabani
Mahaba ni siku tatu, mahaba ni siku tatu. Mahaba ni siku tatu, mahaba ni siku tatu.
mabani siku tatu, mabani siku tatu, mabani
Mahaba ni siku tatu, mahaba ni siku tatu.
mabani siku tatu,
Mwanamke wa magendo mahaba ni siku
mwanamke wa magendo mabani siku tatu.
Siku tatu nyingi kama.
tatu. Penda tu, penda tu, ema ila nifahamu. Penda tu, penda tu, mwana ila nifahamu. Usinipende, usinipende kwa hivi lalisitamu. Akiliki, akiliki chenye shaka ni haramu.
Sinipende tu,
Ni haramu, ni haramu,
Sinipende, penda tu ama idha nifahamu.
penda tu, penda tu.
Sinipende kwa idhilali sitamu,
Hiyo ya kwanza, penda tu amaida nifahamu.
ama idha nifahamu.
Hapo ndo kwa seipacha.
Sinipende kwa idhilali kunidhalilisha sitamu.
Sawa, sawa kabisa.
Akiliki chenye shaka ni haramu.
Na yule mwingine
Msongo la mimba.
aloimbwa alomuimba ule
Alotukua.
Mwenye kuoa si nyinyi, ndio jibuni nani?
Ndio hivyo mbeni amujibu. Sasa jibuni sasa.
Jibuni.
ule bwana tajibu nitajibia.
Asa hiyo neno ule mwanamke alotukua tajibu.
Ule alotukole bwana hajibu ule.
Ule alotukua bwana. Ajibu.
Ajibu nini nawe pete kichwa ndo
Ule ajibu, ule una furaha ajibu ule.
ina furaha.
Hachutole tena moya mwisho.
Bariki nibika sikukosa kufahamu, dharuba kinibika sikukosa kufahamu, nalikaribu na pwani uienga kasitamu, ukaja hadhi wenende aodhamanishe hamu.
Alamanishe hamu, amadhamanishe hamu,
Hamu.
Audhamanishe hamu, audhamanishe hamu, audhamanishe hamu, audhamanishe hamu.
amadhamanishe hamu, amadhamanishe hamu, ukaja nende amadhamanishe hamu.
Ukaja hadhi wenende audhamanishe hamu. Mada.
Hasa.